Mnaifahamu eh? Ya? Hamjaenda TRC? TRC wana route mbili, sasa hivi wanaanzia pale Kamata. Kamata Ubungo na Kamata wapi? Pugu. Sawa. Sisi tunayo ya kuanzia hapa kwenda Mwakanga na kurudi. Kwa hiyo huo mwaka 2012, 2012, 2012 ndo hii service ilianza. Lakini serikali haikuishia hapa tu. Ilikuja na mbinu nyingine mbadala za kufungua mji. Moja wapo ni mabasi ya mwendokasi, ndio? Nyinyi mnakotoka si mabasi ya mwendokasi hapo? Na sasa hivi nafikiri wameshajenga ya Mbagala, eh? Ila haijaanza operation. Wakati wanajenga ya Gongo la Mboto. Nafikiri baada ya miaka kadhaa nayo itakuwa tayari, sasa nini itatumika. Hiyo ni mbinu ya pili. Mbinu nyingine ya tatu ilikuwa ni kujenga flyovers. Umeziona flyovers? Yeah, kuna ile ya Ubungo na hii, yes, sorry. Na hii ya hapa. Zote ni kwa ajili ya kufungua ni mji. Hawakuishia hapo, ilikuwa waanzishe usafiri wa boti kutoka kwa wale watu wanatoka Bagamoyo, si ndio? Waje mpaka Kivukoni kupitia Coco Beach na viunga vyote vile. Nafikiri ilianza boti mara moja, lakini baadaye sijui iliishia wapi. Maybe baadaye itakuwepo. Lakini pia kulikuwa na njia nyingine za kujenga hizi barabara za pembezoni. Yaani sio lazima mtu kama unaenda sehemu na huhitaji kupita main road, sio lazima uje mpaka main road. Kwa mfano, nitawapa tu mfano. Kuna watu wanakaa Chanika, anataka kwenda Mbagala. Sawa? Kwa zamani ilikuwa lazima upite hapa Tazara. Lakini sasa hivi sio lazima. Kuna barabara zimejengwa kati ya Mbagala na Chanika, unapita kule kule. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinasaidia kupunguza nini? Congestion. Sawa? Na njia nyingine nafikiri zitakuja baadaye, lakini kwa sasa hivi nafikiri ni hizo tulikuwa nazo kama tano. Sasa kwenye treni ya kwetu hii ya commuter. Commuter kama mlivyoona ina trip tatu asubuhi na tatu jioni, kwa maana ya round trip. Hii mlioenda nyinyi ilikuwa ni ya tatu ya asubuhi kwa morning session ambayo ni ya mwisho. Lakini saa 10 tutakuwa na nyingine tena, na saa 12 itakuwepo nyingine na saa 2 usiku ambayo ni ya mwisho. Sisi tunachofanya ni kwamba asubuhi mapema kabisa watu wengi wanaelekea makazini, iwe ni shule, iwe biashara au ofisi. Kwa hiyo treni inaenda kule, kule mlikofikia kule kunaitwa Mwakanga, sawa? Inachukua watu kuleta wapi? Mara tatu. Hii mnakuona ni ya mwisho. Jioni tunawasubiri wanatoka makazini, wanafanya nini? Wanarudi nyumbani, na huko tunawachukua kuanzia saa 10, saa 12 na saa 2. Mabewa ni haya uliona yako 6, lakini kuna wakati tunakuwa nayo mpaka 10 kulingana na demand. Abiria wanaochukuliwa na treni hii kwa siku wana range kuanzia 9,000 mpaka 11,000 kwa siku. Na hiyo ina include pamoja na wanafunzi. Leo mkoona wanafunzi kwa sababu wanafunzi shule nyingi sasa hivi zimefungwa. Nauli ni shilingi 500. Si kama mwalimu aliwaambia. Kwa watu wazima ni 500, kwa watoto ni shilingi 100. Sawa? Sasa nyinyi mmepanda hii treni, mmeiona jinsi ilivyo na nimeelezea kazi zake ambazo inazifanya.
Kwa majina naitwa Samiri Steven Mapunda. Ni mwanafunzi wa IT katika chuo cha Institute of Technology Management. Leo mnamo siku ya Jumatano tumekuwa ni wahudhuriaji wa sehemu hii ya TAZARA au shirika la reli Tanzania. Of course tumekuja kujifunza kwa mara nyingine tena, huwa tunakujaga mara kwa mara sehemu kama hii. Of course katika sehemu kama hii kitu ambacho kimenivutia na nimejifunza katika eneo hili, of course kwanza ni katika swala zima la usafirishaji. Usafirishaji hapa uliokuwepo hapa ni kwamba tunaona kwamba watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi kila siku. Umeona, chingine pia ni kwamba nimejifunza katika swala zima la kuona changamoto ambazo zinapatikana maeneo kama haya hapa, lakini vile vile na itifaki ambazo zinapatikana maeneo ya hapa. Of course kitu chingine ambacho kimenivutia zaidi katika maeneo haya ni kwamba wanatoa huduma nzuri, lakini vile vile pia kitu ambacho kimenivutia ni kwamba nimeona watu wengi wamekuwa ni wawajibikaji katika sekta au katika tasnia hii ya usafirishaji wa treni, kwa sababu ni huduma ambayo imekuwa ni rahisi na imerahisisha zaidi kutofautisha na daladala.
Lakini chingine pia nakishukuru chuo changu kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuhudhuria hapa chuo cha Kilimanjaro. Of course tumekuwa ni uhudhuriaji wazuri sana, na nawashukuru walimu wangu kwa kutufundisha vizuri sana na kwa kutuweka karibu katika mazingira ya hapa au ofisi hizi za TAZARA. Of course chingine pia ambacho najivunia ni kwamba katika chuo chetu tunatoa kozi ya IT. Of course mimi nimeanzia pale mnamo mwaka jana, yani certificate nimesomea pale. Chingine ambacho wamejaribu sana kutuhusisha katika masuala ya issues of the program, katika namna gani hizi, yani ukuaji wa teknolojia, namna ambavyo unaendelea, kwa sababu tumejifunza hapa, tumekuta teknolojia ambayo kidogo ipo nyuma, lakini japo mambo ya programming issues tumeziona zinahusika pia katika zile training ambazo kidogo zimeendelea zaidi, yani katika nazungumzia issues ambazo yani training ambazo zimeadvanced. Kwa yale mambo tumejaribu pia kuyaona, lakini vile vile pia nitoe shukrani za dhati katika chuo changu kwa sababu zimenitoa katika sehemu ambayo kwanza sijawahi kufika of course, lakini kitu ambacho najivunia, umeona, ni kwa mara ya pili tena nahudhuria hapa. Kwa hiyo ina maana kimenifanya mimi kuwa miongoni mwa watu ambao wamejifunza kitu ambacho hapo before sijawahi kujifunza. Lakini chengine pia nishukuru uongozi wa chuo changu kwa kunipa nafasi hii tena, kwa sababu mimi ni waziri mkuu wa pale chuoni. Of course nishukuru kamati yangu ya uongozi, nishukuru na kamati ya walimu pale chuo cha Institute of Technology. Vile vile tunawakaribisha wengine waweze kuja kufanya application ili waweze kuja kupata elimu zaidi ya hii ambayo sisi leo hii tumeipata hapa. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Witness Angelo, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Ni mwanafunzi wa kozi ya IT. Tumekuja hapa TAZARA kwenye mafunzo. Imekuwa ni kawaida ya chuo chetu cha niendelee pale pale nianze. Imekuwa kawaida ya chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kuwa na ziara kama hizi za masomo. Kama mnavyoona leo tumeweza kufika maeneo kama haya, tumejifunza mengi. Tunawakaribisha wengi wanafunzi ambao wamemaliza form 4, wengine wanaopenda kuendelea au kusoma hizi kozi za IT na kozi nyingine zipo nyingi. Tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha the Kilimanjaro Institute of Technology and Management, waweze kupata elimu kama hizi, wajifunze kwa vitendo. Na kiukweli tumefurahi sana kufika katika eneo hili. Kama mnavyoweza kuona, wanafunzi wamejifunza mengi kuhusu train. Wengine wamepata nafasi ya kuweza kusafiri nayo ndani ya masaa mawili, wamekwenda na kurudi, hivyo wameweza kujifunza mengi. Nipende tena kusema kwamba niwakaribishe wale wote waliomaliza elimu yao ya sekondari katika chuo chetu cha Kilimanjaro. Ukiniangalia mimi najua nimekosea. Kwa kama nilivyosema kwamba nipende kuwakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu yao ya sekondari katika chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management waweze kuja kujifunza kwa vitendo. Kama nilivyosema kwamba tumeweza kusafiri pia na hizi treni, sio tu kwamba tumeziangalia kwa kujifunza kwa macho, tumeweza kusafiri nazo ndani ya lisali moja, tumekwenda na tumerudi, tumeona ni namna gani huduma zinatolewa za treni na ni namna gani huduma zinaendelea hapa katika ofisi za TAZARA. Hivyo kwa kumalizia niseme kwamba tunashukuru sana, tuwakaribishe sana katika chuo chetu wale wanafunzi wote ambao wanapenda sana kujiunga katika chuo chetu. Tunajifunza kwa vitendo kila kitu. Kama mnavyoona leo tulipotembelea hapa TAZARA, ni kawaida yetu kama chuo cha Kilimanjaro kutembelea sehemu mbalimbali, sio tu leo hapa TAZARA, ni maeneo mengi tunajifunza kwa vitendo. Hivyo niwakaribishe sana watu wote wajiunge na chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Kwa jina naitwa Michael Nyika, ni mkufunzi katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Sisi kama Kilimanjaro Institute of Technology and Management tumekuja katika shirika la reli TAZARA hapa kwa ajili ya kufanya study tour kwa wanafunzi wetu wa idara ya IT. Tumenufaika sana na ziara hii ya kuja hapa TAZARA kwa sababu tumeona mifumo mbalimbali ambayo inafanya kazi katika shirika la reli kama shirika la usafirishaji. Tumejifunza mitandao mingi ambayo inafanya kazi hasa kwenye mifumo ya mawasiliano ya communication, yani katika zile train poles, yani katika communication ya kituo kimoja cha treni na kituo kingine cha treni, kwamba hayo ni mawasiliano yanayotumia teknolojia ya hali ya juu, ambayo hiyo teknolojia ndiyo ambayo inaifanya kwamba shirika hili liweze kuendesha Na vifaa vyake au mashine zake zile za treni ziweze kuwasiliana na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kama chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management, sisi tumejivunia sana katika ziara hii kwamba tumejua vitu vingi, na vitu ambavyo tunafundisha katika chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management ndicho ambacho kinaakisi uhalisia wa mashirika kama haya. Kwa mfano pale tunafundisha masuala ya communication. Communication maana yake mfumo wa networking. Kwa hiyo networking ndio inayoweza kulinki mawasiliano ya treni moja inapotoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Ili iweze kufika na kutua lazima kuwe kuna communication. Kwa hiyo communication ambayo tunafundisha katika chuo chetu, yani networking, ndio ambayo ina apply katika maeneo kama haya ya shirika la reli, yani TAZARA. Kwa hiyo sisi tumejivunia na tunapenda kujivunia katika chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management hii study tour ambayo tumefanya na wanafunzi wetu wa idara ya IT, kwamba tumeweza kujua mifumo mbalimbali inayofanya kazi katika shirika hili la reli, yani hapa TAZARA, hasa kwenye kuendesha, kwenye kulinki kati ya idara moja na nyingine, mifumo ya mawasiliano, mifumo ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali. Tuweza kuona pia hata kwa ajili ya historia tu ya usafirishaji kwa njia ya reli, jinsi ilivyoanza na jinsi ilivyofika mpaka saizi, na hata jinsi ambavyo inasapoti uchumi wa taifa letu na pia hata maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo kama chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management tunapenda kuwakaribisha ndugu zetu na watu wote ambao wanapenda kujiunga na sisi katika chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management waweze kujiunga na kuapply ili wapate kozi ambazo zinawafanya kwamba wanachokisoma pale ndicho kinachokuwa applicable katika maeneo halisia ya ufanyaji wa kazi. Kwa mfano wanafunzi wetu leo wamejifunza kwamba kumbe mawasiliano au communication au ile teknolojia wanayosoma pale chuoni ndio inayofanya kazi katika shirika kama hili la reli, yani hapa TAZARA. Kwa hiyo wana uhakika kabisa hata wanapomaliza masomo yao kwamba wana uwezo wa kuajirika na kufanya kazi, kwa sababu kile wanachokisomea ndicho ambacho kinaonekana kwa uhalisia katika maeneo haya, kwa mfano hapa TAZARA, yani shirika la reli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.